Hi guys, welcome back to my YouTube channel, Annabel Gloria. Annabel Gloria is a channel where you experience good vibes. And guys, so today nimekaa tu hivi nikaona nimeboeka, nikasema I need to prank someone. Oh my lord, if you're new here, karibu sana. This is a channel where we prank people. This is a channel where we laugh. Yeah, this is a good channel. You'll enjoy it. This girl is my friend. Tumeenda college pamoja, like tumejuana sana. Yani tumesoma pamoja, we've been friends. Ni beshte ya, oh, si beshte, wife ya cameraman wangu. So guys, nimejificha hapa nimalizia haka ka intro juu karibu nafika. Na sijamalizia intro. So guys, I'm going to prank this lady. She's my friend, she's a wife to my friend, bibi ya cameraman wangu, and I love her so much. And today I just decided to go and prank her. I know atakuwa pranked and I don't know, nimepigia Jose simu, nimemwambia kuja kunisaidia kuset cameras juu hiyo ndio big deal. Juu hiyo ndio big deal, juu nyumba yake sijui nitaset aje cameras. That is my biggest worry, and I don't know how I'll do this. I don't know how I'll go about it. Sijui, I'm almost there. Okay, sawa. Sijui nitafanya nini. Oh, let's just go and see what I'll do. Mi nilikuwa nafikiri Jose nimempigia, nimemwambia akuje huko anisaidie kuset hiyo kamera. Ati juu udem sijui vile nitamtrick atoke hapo ni set kamera na ni kwake. Na yani I don't know. Okay, nimembebea ka gift hapa. Nataka nini, najua atabambika and I don't know what to do na nimefika. Sijui cameras nitaweka wapi. Okay, let's just go and do this. Nataka ni prank nione atafanyaje. I don't want to tell you the prank because oh my lord, I want you two to be pranked, eh? Okay, mnisaidie na ma ideas. Mniambie nifanyeje. So see, let me go and see what I'll do. Bwana yake ndio ule mzee mnoma, but ako job, so I don't know nimngojea akuje ama na kama atakuja atakuja saa ngapi, na kama atakuja itakuwaje, I don't know. Juu nyumba kao pia si kubwa sana yenye unaweza tuma mtu ati enda huko naenda akae sana before kukuja. So you see it's kinda difficult, but I don't know how to do it. So let's just go. I hope atakuwa pranked akimi juu yani, eh? Nimempangia sana. I hope atakuwa pranked. So let's see. Unajua niko kwa barabara and corona is real, as you people know. We need to protect ourselves. So guys, bye. Let's go. Let's meet there. Hodi. Guys, nimemtuma ndimu. Nimemtuma ndimu, nimemwambia enda nibaie ndimu. Kai, hebu ni set camera, after that tutaongea. Guys, mi nimeshindwa. Hapo mnaniona? Sijui nifanyeje, sijui niweke wapi. Hapo naona anaweza ona. Kai, mi nashindwa nitaika wapi. Oh my lord. Niweke toothpick hapo. Kai, nitaweka wapi kamera? Hapa ataona. Unaniona? Kai, hapo ataona.
Niekeni wapi kamera?
Oh my God.
Nimecome back.
Ah.
Hutu tunjugu ndio ulikuwa unaniambia nikule.
Nimeshinda kukula asubuhi.
Alafu nataka ukae hapa nikwambie. Leta tu hiyo ndimu, nataka tu kusikia harufu yake.
Wacha niioshe.
Usioshe.
Kisu.
Usikate. Mtoto anataka kunusa.
Wacha kunichekesha.
Ukuja hapa, mimi kuna kitu nataka kukuambia.
Niambie.
Tuone tuta solve aje hii kesi. Unaona hii ndimu?
Ah, ilikuwa nifunganishe hii.
Ah, usifungue, ilitoka tu kwa freezer. So
Oh,
I guess iko tu sawa.
ah, sasa hivi.
Nataka kufanya hivi, nikijifinyia hivi.
Mm.
Alafu ni ninuse nasikia poa.
Unuse. Wewe uko sawa.
So,
Eh.
mimi nataka unisaidie.
Mm.
Mimi niko na shida na nimesema tu mtu tu naweza ambia tu hii shida tu na anisaidie tu ni wewe.
Mm. Ehe, sema shida.
Guy, naishi aki na usinicheke. Yaani uni advice vilivyo juu nataka mi yani sijui mtu mwenye naweza ambia.
Mm. Mm.
Nimesema nianze na wewe kwanza.
Ehe.
Alafu niende kwa mtu mwingine
Uende kwa mtu mwingine uone advice ya nani.
nisipopata ajibu kwako nione kutaendaje.
Eh. Aha.
So mi tu nilikuwa tu nimekaa tu kwangu tu kwa nyumba.
Mm.
Sasa na hii joto ya Mombasa mi sinanga fan.
Mm.
Fan either this one ama hiyo ingine.
Hauna yoyote. Fani yako ni natural hewa.
Natural fan. So na ninakuanga na boy fulani jirani yangu anakuanga na fan kwake hii ya kawaida.
Mhm. Mm.
So nikasema wacha niende niombe nini fan.
Fani yake.
Punguza hii volume ndio nasikia tu, alafu naona ni kama siongi. Naongea nasikiliza huko na nataka concentrate.
No.
So nikaenda kuomba fan. Vile nilienda kuomba huu boy fan, akanipea hiyo fan. Sasa vile alinipea hiyo fan. Okay, alikuja kunisetia kwa nyumba yangu hiyo fan.
Mhm.
Sasa vile alinisetia, mimi nikasema, akasema unajua tu stories za maboys. Kunaweza kuwa na chakula tupike tukule, sijui nini.
Mhm.
Mimi ni nani? Nikapika tukakula.
Mm.
Saa ngapi? Na ni jirani tu yangu tu next door.
Mhm.
Shida uboy, yani jina yake ni Jonte.
The Johns.
Jones.
Yeah. And the Jemos.
Unajua wale John na Mayobra. So, sasa mimi huyu Yobra, huyu Jontes akani tukakaa tu kidogo kidogo, alafu na wavulana wa Mombasa wako na mahaba.
Anakupigia Kiswahili hapo unasikia tu basi.
Kiswahili ni nini? Kiswahili ni nini? Mi nikaona tu huyu ndio msee maybe tunaweza. Juu mi nimekuwa single by then, niliachana na boyfriend wangu it's almost tuseme a year.
Mm.
Tuliachana kama last year November, si mwaka, ni kama miezi 6.
Mhm.
So nimekaa tu bila boyfriend. Sasa unajua dry spell inasumbua.
Bwana.
Mimi ndio huyo. Tukaanza mambo. Naongea nikicheka ndio nisikue emotional juu kitu yenye nataka kuambia si ni emotional.
Oh, haina. Mm.
So mi tukaanza mambo na kidogo kidogo mi nimekaa hivi. So hiyo siku ikaisha hivyo akaenda.
Aha.
Sasa hatujakuwa though tuna communicate. U Jontes anaendeshanga tuktuk, ni dereva tuktuk.
Mhm.
Sasa nikakaa hivi, unajua ilifaa nianze periods lini? 6 days ago.
6 days.
Na Naangalia calendar, let one day, let 2 days.
Unaona tu. Oh, unakuanga na some app yenye una
Nakwanga na hiyo app enye juu mimi si,
uko na app gani? Mimi ninakuanga na hii. Hata mi huwa na track, unaona yangu itaniambia one day saizi.
hii ni gani?
Day
Oh, hii inasemaje?
day 27.
Oh, inafaa uanze kesho.
Eh, so inafaa nianze kesho. Lakini mimi yangu inarukarukanga juu ya family planning, so haiko stable. Huwa na track. Sasa ukiangalia hapa months hazifanani, siku ya kwanza hazifanani.
Oh. Hazifanani. Oh.
Hazifanani. So at times huwa ina delay at times.
Inaenda mbele.
Mm. Though
So, sasa mimi nikaangalia hiyo kalenda, one day. Okay, mi pia huwa narukisha rukisha.
unaona tu late at times.
But sasa hii nimerukisha imefika 6 days, nikasema
Now you are worried.
huyo amewin. Ni huyo?
Eh,
Ni kama amechukua.
na vile akona huyu jamaa
Nilijua tu ni yeye atachukua. Ako na misuli kama Jose.
muscles. Tena ni juu ya kuswim. Unajua ile kuswim inaweka muscles zinakuwa ngumu ngumu.
Si ndio? By the way, unaendanga swimo siku gani?
Mi naendanga swim, unajua kuswim. Hata sipendi kucheza tu na maji ni rare sana, napiganga hesabu nitembee kutoka hapa mpaka huko.
Sikucheza tu na maji, hata mi sijuangi kuswim.
Unajua yeye akiwa yeye anatembea, mi naendesha bike. But most of the time namuulizanga kama Jose haendi ndo tukue wote na bike tunaenda wote.
Mnaenda wote.
But ni rare. The last time nilienda ni vile Rizi alienda home. So from then sijai enda.
We.
Najua ye ni easy kwake akitoka job anaenda kwanza ndio akuje.
Alafu najua mkikuwa watu wawili inakuwa rahisi.
So nikasema tu ah, acha nikae kae tu nitaenda basi na mtoto.
So mi nikaona nimekuwa late, sahii ni 6 days.
6 days
Nikasema hapana. So jana nikasema wacha nipitie chemist nibuy kakitu.
ubuy kale ka test kit.
Mimi ndio huyo nimebuy. Hey, eh?
Unajua kuinterpret.
Niliuliza.
Oh, uliuliza but hata inakuanga na directions huko.
Nika Mi unajua nilifika chemist nikasema aje? Nikasema niko na house girl.
Ah, hata uanzangi hizo story. Unamwambia nipe test kits in 50. Nani atakuuliza?
Ni 50 bob.
Yeah.
Sasa mimi sikuwa najua kutumia.
Oh, sa lazima.
Na nikasema okay, mimi nikamwambia mimi najua inatumianga makojoo, lakini sijui vile mtu huangalia vile nini, sikujua inakuanga na manual ndani.
Mm. Oh. Inakuwa na manual lakini hiyo manual bado haikuambii inafaa utest na susu ya asubuhi. Ukitest na hii ingine inaweza kudanganya umekunywa maji, fluids imedilute.
Oh. Oh.
Inaweza kudanganya inafaa ikuwe sasa susu ya asubuhi. Juu hiyo ndo iko strong, iko na hormones zote.
So,
Hata unaona ukifanyiwanga urinalysis kutest kama uko na infection, unaambiwanga upeleke susu ya asubuhi. Ukipeleka jioni itakudanganya huna infection na uko na infection. Hello,
So nikasema hapana, niko na house girl na nimeona akitembea na Jonte.
house girl.
So nataka kufanya testing juu nimemwona akitapika tapika. Akaniambia unakojoa, una dip, ikikuja lines mbili uko na mimba, ukikuja line moja uko sure.
Unajua positive. Uko sawa na kuna times kuna ile yenye uko unsure, kuna like hiyo yenye ni inakubidi urudie.
Kanakuja tuwili na kamoja hapo hivyo, inabidi urudie. Hii hata hakuniambia.
Juu saa zingine kuna ingine zile hata ukiangalia kwa hiyo nini hapo nyuma inakuanga imeandikwa. Kuna vile strip, kuna negative, positive na kuna ingine yenye iko very unclear itabidi urudie sometime.
Wa. So mi nikachukua nikaenda kupima. Kupima, mama, niko na mimba.
Ilikuja positive double line.
Imekuja mbili. Mi wacha nikwambie.
But sasa we I think okay, watu hawafananangi. Unaona kama mimi pia nilingojanga period, siku moja ikakuja ya kunidanganya, kumbe mi nafikiria nanyesha, kumbe ni zero. Hiyo ndio time yenye implantation imefanyika. Nimekaa hivi nashangaa, jameni, shida ni nini?
Oh.
Nikaenda home, sijisikii kukula, mamangu anagombana, kwa nini hukuli? We uko sawa, uko na ball, hutaki kuniambia. Mi hata sikuwa najua vile alimention uko na ball, nikasema okay, ebu acha niende ninunue. Nikatest bila yeye kujua na sikumwambia. Yeye pia akaenda akabuy yake, akaniletea. Nikatest maji nje negative, nikampatia.
Ehe.
Ukampatia.
Ndo vile tulikuja Nairobi, nilirudi Nairobi, lakini huyu nilikuwa nishamwambia vile nilitest peke yangu nikapiga picha nikamwambia, akaniambia mimi haki sielewi, si uniexplainie.
Ukajua.
Nikamwambia, akaniambia ah, hata haina shida, we kuja. Nikamuuliza sasa madhe nitamhandle aje? Akaniambia tutafind tu a way out.
Sasa mimi shida yangu ni kwanza, by the of late mi nimekuwa nataka tu kukula miwa ndio nikutumange miwa. Hasa it's either nikule miwa ama ni hii ndimu yani ni either ni nuse nuse tu. Yani nikae tu na undimu ndimu.
Usikie hiyo nini ya ndimu.
Haya, mimi sasa shida yangu sio ati nini, lakini kweli shwali Jonte.
No, people are different.
Namba 2, Jonte ni msee hata ukiniangalia mimi na yeye aki hatukaani kabisa.
I know.
Yani mi yani mpaka nasema tu hapana, mi nataka tu kutoa tu hii ball.
No, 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 don't do that. It's very risky. Siku hizi hakunanga haja ya kutoa.
Watu si wanatoanga mamimba.
Ah, yao ni yao, you never know wewe ni nini itakufanyikia. Unaweza toa na maybe that was your golden chance. Ukose mtoto maishani uanze kuambiwa ni ulirogwa. Inalingana, siku hizi hakunanga haja. Unasimama tu una ye mwenyewe umemwambia amesema nini?
Sasa nitamwambiaje niko na mimba yake? Surely mtu kama Ugo. Yani wacha nikwambie huyo mbaba akivaa mask, hey, you can die.
Ha?
Ako handsome. Lakini wacha atoe mask, mdomo kama bakuli.
Sasa hii mask hii inakosea watu.
Mi wacha nikwambie huyu boy akivaa mask amenyoa poa, anavaa vizuri.
Wow.
Yani ukimwona tu kweli unasema, "Ui, this is the man I want." But akitoa tu mask, jini.
But then okay, ungejaribu kumwambia uone atasema aje. Unajua kuna wengine huwa hawataki kabisa kusikia ati umetoa, hata anaweza kasirika na wewe vibaya sana. Ungemwambia tu usikie kama ni mtu mwenye mnaweza saidiana, ujue mapema, na pia kama hamwezi saidiana pia ukae ukijua ni wewe na ni wewe peke yako na huyo mtoto. You never know.
Sasa mimi nilee mtoto kama single parent? Aki hapana.
Sasa that is why nakwambia sasa utaenda imagine watu wengi sana wamemanage. Wengine ni kwa kupenda kwao, wengine si kwa kupenda kwao. Kuna dem Junction, yeye alipata ball, sijui akajifanya aje, akaanza kuonyesha chali yake madharau. Si hivyo ndo vile alibaki peke yake, saizi analea mtoto. Yeye ndiye alipush baba ya mtoto away kabisa kabisa kabisa. Saizi ako peke yake ana struggle. Na huyo mwanaume alikuwa mzuri, best ya Bosire, mpole kabisa, yani hananga maneno, lakini saa vile alikuja tu akaniuliza hivi ndo vile wanawake wanajifanyanga wakiwa na mimba. Nikamwambia mpe time, wengine ni kujifanya, wengine ni kawaida inaenda ikiisha. But huyo alimsukuma away. Saizi sasa vile amejifungua ndiye anaanza kumwambia nisaidie pesa ya kupeleka mtoto clinic. Akaambiwa si ulinisukuma from day one. Sasa saizi nikupe pesa? Na yeye alikuwa anaadvisiwa vibaya na rafiki yake. Hiyo ndio shida sasa. Saizi ndo huyo ako peke yake analea mtoto peke yake. Hiyo sasa ndio shida. Sasa better tu uongee na yeye, uongee na huyo jamaa. Muone tu kama mnaweza reason out, uone seriousness yake iko wapi. Ama hata unaweza mwambia tu kama jokes, uone anaweza ichukulia aje hiyo kwa hapo mkijoke. Uone tu reaction yake. Kuna wale utaambia atakuwa sawa na kuna ule mwenye ukasirika. Unamuuliza tu sahii nikaweza kuwa na ball utafanya? Hata mi hivyo ndo niliulizanga Bosire. Sahii nikiweza kuwa na ball naweza fanya aje? Ananiambia si tunalea, si mtoto ni wa Mungu. Unaangalianga tu vile mtu atakujibu kwanza. Hakuna haja ukimbie kutoa. Saa hii ni risky.
Aki huyo mbaba akae responsible, wacha nikwambie. Akae responsible.
Akae responsible. Lakini kuna watu wengine akiona mtoto hivi responsibility inaingia. Kuna wale watu wanakuwaga tu hapo hapo, lakini mtoto akiingia tu hivi responsibility inaingia.
Alafu ni msee wa tuktuk.
Ay.
Nitaambia nini watu waki?
Hapana, guys, hiyo ni maisha yenu. Kama ni wewe, Mungu alisema wewe ndio utamjenga.
Awe, ingekuwa ninampenda aki.
Ama amue sasa.
Wacha nikwambie huyu mtu si mtu wa kupenda. Nimekwambia sio mhandsome.
Okay, ni ile bad luck, like ile bahati mbaya.
Mbaya, eh.
Though mi hapo kwa kutoa mi sionangi haja, hakuna haja. Sa it is either tu ukae juu risks za kutoa ni mingi sana.
Alafu tena wacha nikwambie, Yani
Kuna damaged womb, wewe mwenyewe unafikiria kutoa ni rahisi, my friend, it is a very painful process. Mi niliaiona mtu unalia kabisa, wachana na cramps, inauma kama labor, juu lazima ifinye. Pate mtu mwingine pengine ametoa vibaya, uende tena uoshwe tumbo. Kuoshwa tumbo ni uchungu. Mi nilioshwa after kujifungua, ni uchungu sana. So mi sionangi haja, heri ung'ang'ane tu, beba mzigo yako. Lakini pia at times inakuwaga gumu tena kukaa na kitu yenye maybe roho yako hujaipenda.
Alafu tena shida ni ati huu mtoto yani atafanana tu monkey.
Hapana. Imagine wanasemanga mtoto ana carry the best genes. Haizi beba genes za genes mbaya.
Ya ma
Alafu siri moja ni first born anafanananga mama. Ni nini inakupea stress?
Si ndio?
First born wanakuanga watoto wanafanananga mama most of the time. Ni ngumu, mi sijaona first born mwenye hafanani mamake. Bosire anafanana mamake. Copyright.
Mm.
Yeah, anafanana. Watu wengi nimeona ma first borns wanakuanga wamefanana mama. Ona mtoto wa Janet vile anafanana mamake.
Anamfanana.
Anafanana mamake kabisa. Hata kama kuna features mbili tatu, lakini mtoto first born anakuanga amefanana mamake sana sana sana.
Lazima afanane.
Hiyo sijui ni kwa nini ama ni Mungu alitaka ikue hivyo ndio hata ukikataliwa utatembea mtu aseme huyu mtoto ni wako.
Wow. Eh. Mm.
Though sioni need, maybe you can engage him uongee na yeye usikie anasema nini.
We, yani wacha nikwambie. Okay, mimi kuzaa mtoto na kubeba na as in carrying the pregnancy, kuzaa na kulea sio shida kwangu. Juu unaona watu wengi wanazaa tu out of marriage ama nini.
Ya wengine ni mistake.
Shida yangu ni yenye nataka unisaidie ni nitaambia nini watu? Nitaambia nini wazazi wangu? Mimi nimezaliwa kwa familia ya mapasta. Yaani mamangu ni ule haleluya.
Acha nikwambia my friend, hata mi nilikuwa hivyo. Mama lazima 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 akuwe bitter. Nayo unampeanga tu time, anarudi, atarudi tu ye mwenyewe. Na kwanza akiona huyo ni mjukuu wake, atarudi.
Yaani mama yangu sijui
Mama ndo mi mamangu hata nilinyamazanga tu, nilimwambia na nikawachana na yeye. Nilimwandikianga tu text. Nikamwandikia text akasoma. Alinipigia, sijui aliniambia nini. Aliniambia nimemwestia school fees. Juu yeye ndiye alikuwa analipa school fees.
Of course. Eh,
Akaniuliza sasa utasurvive aje? Nikamwambia sasa wewe si uliona mtu mwenye tunakaa na yeye, uliona akiwa mtu mbaya? Akaniambia hapana, mwenye unakaa na yeye by the way anakaa kuwa kijana mzuri, si na ako na heshima.
si mtu mbaya.
Unajua pia wazazi wanajuanga kusoma mtu from first meeting.
Mm.
Ah, hivyo ndo vile tuliachana na yeye. Alikuja kuniongelesha the next year. Hata ni brother yangu ndiye I think alimpeanga tu pressure akamwambia sasa unakasirika, ishafanyika ishafanyika.
We,
Hakuna mama naye lazima.
mi stress yangu tu ni hapo nitaambia madhe nini.
But unaona inafika
Job mimi unajua, imagine ndio nimeanza ka YouTube channel. Sasa ndio nimekaanza kameanza kugrow surely.
kwanza hao watu wa YouTube channel ndio watakuencourage.
Sasa hao watu wa YouTube channel wataniambia aje?
Hao ndio watakuencourage vizuri tena sana.
Watani encourage ama watani troll? Unajua mi walisema ati nikipata mimba ati nitakuwa ni mfupi.
Sasa unaona shida.
Ati tumbo itakuwa kubwa.
But sasa imagine mi nasemanga ukianzanga kufikiria ya watu watasema nini, hizo ndo vitu zenye zinaendanga zikikupatia stress. Mi ilifika tu time vile niliongea na mother in law nikasema sasa kenye iko acha iko. Saizi hata kitu isikusumbue kwa akili, fikiria tu mtoto wako na vile mtasonga naye juu the moment unaanza kuwa na stress, kutoka ni rahisi these early stages. Anything small inaweza toa.
Mm.
Though kuna wale wanakuanga kichwa ngumu hard here to stay.
Mm. Kwanza wacha nikwambie.
Hata ukunywe jik lita 10, they are there to stay.
Eh. Kwanza tu mtu haupendi kabisa.
Hao they are there to stay.
Ndio sasa ni kichwa ngumu.
Though Mungu anakuanga, mi nasemanga kila kitu kiko na plan ya God. Hakunanga kitu yenye Mungu juu hata mi pia mwenyewe mi sikuwa nimeexpect. They know.
Mm.
Wanajua.
Juu mimi okay, mi nilimwambia hiyo siku tutumie protection, but nilikuwa unajua, wacha nikwambie, sometimes hizi vitu ya protection, okay, mtu anaweza taka atumie, but wacha nikwambie, sometimes mtu mnaendanga tu na hisia, yani unajikuta tu mmefanya tu bila protection,
Mi hata ya unajua inaitwanga nini ile inaitwanga foreplay. Ikishafika climax mnakuanga wajinga mfikiri.
mnakuwa tu wajinga. Aya, considering that
Na hiyo nayo huwezi vaa kabla ye pia hajafika mahali anafaa kufika. Hiyo ndo shida. Hiyo ndio shida.
nini yeye Alikuwa as in
Ni Mswahili ama ni Muislamu?
ni Mswahili mromantic, akikwambia maneno unasikia uanguke chini. Shida ni ati yani tu physical appearance ndio haipendezi.
Ah,
Okay, mi nilikuwa tu na manyege, you get it?
at times unasikia tu umeboeka ya.
Unajua si nimekwambia sasa unakaa tu, mimi nimekaa na huyu
At times una watch vitu zinakushtua.
nimekaa bila boyfriend kutoka mwezi last year, mwezi wa ngapi? Tukikujanga huku ilikuwa mwezi wa tukikujanga transfer.
Ilikuja around November, October ish hapo.
November. So hapo November ndio tukakuja kukosana. Sasa vile tulikosana nimekaa tu hivyo.
Hivyo.
Imagine mpaka saa hii sijapata stable relationship. Sasa ndio nikasema tu juu huyu amekuja na pia yeye ni kama anajinini. Wacha basi mimi wacha tu niomoke.
Eh, ya inakuwa hivyo hata
So nikaona tu lakini sasa shida sasa ni
inakuwa kwanza we hata afadhali we pro, mimi yangu ilikuwa withdrawal symptoms. Ati ukisikia imekuja unatoka. Zero, hiyo ni upuzi. Hata nasikianga watu wakisema hapa ati ukisikia mtu anajisikianga, hakuna kitu kama hiyo. Mkishafika climax hamsikiangi, unajipata, unajua unashtuka.
Ausikii, ausikii.
Wanasemanga hata hiyo drop moja inafanya kila kitu.
Lakini unaona tulikuwa tumefanya nini? Nilikuwa nimemwambia we nini, ukitaka kukam jikaze utoe.
Toa utoke. Sasa hapo ndo nakwambia hiyo inakuanga ngumu sana.
And I knew alafu unajua hadi time naona ni kama climb ako hapo na hadi namguza namwambia we uko rada.
Mm. Uh-huh.
But nikakuja tu kuona ni kama tunajisumbua juu unagonga mtu rada na hata yeye hata hayuko hapo.
Na yeye hata hakusikii. By the time wengine wanajifanyanga wanasikia, lakini inafika tu time mtu unashtuka. Ule mwenye ajui, unajua kuna wale wenye ni experts wa withdraw, huyu amejifunza mpaka anajua, lakini kuna ule first timer ukimwambia hizo haezi jua, haezi jua kabisa.
Alafu sasa kitu yenye inani suffocate. Okay, sasa sijui hiyo, lakini sasa
Mm.
hiyo wacha tusiongelee saa hii kwanza. Mimi nilikuwa nimeona juu okay, mimi according to me nilikuwa nimefanya conclusion, nimesema tu nitoe according to me.
Mm.
So nilikuwa nataka nipate kama mtu mwenye anaweza ni convince otherwise, ndio nione ama nione opinion ya mtu.
Uh-huh. Otherwise look for other opinions. Unajua unaangalianga, unatafuta watu opinions. Though mi nasemanga sometimes kuongea inakuanga difficult juu inaweza kuwa umeambia mtu na yeye anaenda kuambia wengine until you feel discouraged.
Anaenda ndio maana nimesema nitaanza tu hapa.
Unasikia discouraged kabisa, unashangaa, "Hii sasa instead ya kusaidia anaenda akisema watu, ah, nani amesema anataka kutoa." Na watu wanashikanga tu the negative part.
Ui, mimi nitajificha wapi?
Mtu hakumbukangi the positive part ya conversation.
Exactly.
Sasa mimi naona hakuna need. Kutoa inakuanga na disadvantages nyingi sana.
Niwache tu, si ndio?
Unaweza konda ubaki one hivi juu ya si, nimekwambia ujaribu kuongea na yeye.
Na sasa nitafanyaje? Sasa hebu sasa nifanyeje?
Usikie yeye on his side anaona aje. Mpaka hata umshtue umwambie wewe unataka kutoa. Usikie atasema je, wengine hawatakangi kabisa.
Na akisema toa.
Akikwambia toa, unajua huyo si mtu mwenye ako serious, alikuwa na pass time yako. Alikuwa na pass time yako, but wengine wanakujanga kuchange last minute.
Lakini naona tena itakuwa shida juu aki sisi ni ma neighbors.
But
Unaona kama wewe na huyu neighbor wako hapa. Yaani sisi ni ma neighbor. Nikifungua mlango chuku chuku anasikia.
Hivyo si sasa wacha tu akuwe anakuona hapo ndiye aendelee kufeel guilty in case of anything, but unakuwa tu positive, kuwa positive kabisa.
Si ndio?
Maybe hata yeye pia alikuwa serious, you never know.
Lakini ona hata kama alikuwa serious, mi aki simtaki.
Lakini
Mi wacha nikwambie mi simtaki.
ama we pia uende umwambie umtaki, but unataka maybe mfanye kama ni co-parenting ama kama ni we utalea mtoto peke yako. Mi naomba umake tu some positive decision. Hiyo maneno ya kutoa hiyo, wachana na hizo story.
Nilenge. Sasa juu na hiyo story
Lakini we si umeanza mapema kunusa ndimu.
nilianza
Mimi month 2 ndio nilikuwa naona moto.
Nimeanza mapema kunusa ndimu.
Moto. Hey, hizo vitu zinakukimbizanga.
Si ndio?
Ni vizuri tu wewe sasa samaki, samaki.
Mi sahi nataka tu miwa, miwa. Sasa juu na hiyo story ni prank.
Nisikie. Wewe ni mjinga sana.
Kamera ndio ile.
Kamera iko wapi? Wewe unaweza weka kamera wewe hapa.
Simu hapo. Auoni?
Sioni. Ah, ndio hiyo. Wewe.
Nimesema acha ndo ni prank udem. Before ni nini? Before ni. Hi guys, so welcome back to my YouTube channel, Annabel Gloria. Today is another day. So jana nilianza video and I never finished the video. So today I'm going to finish this video. So yesterday I pranked my bestie and prank iliweza mbaya. Yeah. Watu wa Annabel, hoye, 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 hoye. And guys, so yesterday I pranked my friend and prank ilienda poa and muliona tu vile udem alinipatia ma advice. This dem is my good friend. Nakwambia udem, yani mi nampendanga tu mbaya sana juu anakuanga tu ameweza in terms of advices. And so guys, I'm finishing this video today because yesterday tulianza kukula nikasahau kumalizia video. And so guys, I want to say thank you so much for those people who helped me prank her. Number one, I'll do thank Johnny, who is my neighbor. Yeye ndiye alinipatia the whole idea. And then another one, I'll thank Bosire, who did the mwenye pia aliniambia what to do, where to set the camera. Although yesterday I forgot to switch on the lights. Nakwambia mi nilianza prank nimesahau ati inafaa niwashe lights juu huko si kwangu, sasa sijui socket inakuanga wapi. And then pia nilikuwa nimezima phone ndio mtu asinipigie kama phone iko pale juu ianguke, so nilizima simu and I started the prank without knowing where the switch was. So poleni sana for that inconvenience. And again, I want to thank nani, sorry, Jose. He was to come help me, but hakukuja, hakumake it, alikuwa na shughuli kiasi. So I want to thank him too. And again, I want to apologize to you people. Light haikukuwa poa, light ya video haikuwa poa. I would like to apologize. And so guys, if you're new here, karibu sana, na kama we ni mse wa hapa, yule bazu, yule big man, karibu sana, and don't forget to hit that subscribe button. Subscribe, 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 and God will bless you. Mwah, I love you.